Karibu sana katika Michezo Stories na mimi Seba. Nipo hapa na majina ya mabeki wawili, Paul Godfrey Boxer pamoja na Paul Bukaba. Hawa ni mabeki ambao walitarajiwa kufanya makubwa katika kipindi chao, kipindi ambacho wameaminiwa kwa wakati tofauti katika vikosi vyao. Nazungumzia wakati Paul Godfrey Boxer akiwa Yanga na Paul Bukaba akiwa Simba. Paul Godfrey Boxer alitarajiwa kuvaa viatu vya Juma Abduli Mnyamani kipindi ambacho amemaliza karia yake katika klabu ya Young African. Paul Godfrey Boxer akaibuka katika eneo la right back ambako alikuwa anacheza Juma Abdul, lakini beki huyu kipindi ambacho Yanga bado ilikuwa katika hali ya kujitafuta, msimu ambao Yanga ilikuwa ina struggle, bado hakuweza kupenya moja kwa moja katika kikosi cha wananchi na kufanya asiaminike moja kwa moja, licha ya kwamba alisadikika kuwa miongoni mwa mabeki bora wajao wa timu ya taifa ya Tanzania kama mzawa, lakini imekuwa tofauti na sasa karia yake katika soka la ushindani imeporomoka. Nikihamia kwa Paul Bukaba, center back, mtu wa kazi kabisa huyu Paul Bukaba. Paul Bukaba ni beki ambaye alikuwa katika performance nzuri kwa wastani wa wachezaji wa kizawa. Beki huyo ambaye alikuwa kwenye level moja na kina Yusufu Mlipili kipindi hicho, akisifika kwa usiliazi wake wa kazi, Paul Bukaba. Lakini changamoto kubwa ambayo alikutana nao Paul ni kutokana na quality ambayo ilianza kuingia katika kikosi cha Simba Sports Club katika eneo la center back ambalo limechangia kumpoteza Paul Bukaba. Lakini quality si tatizo. Tunakuja kwenye ubora na kuaminika. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Paul Bukaba hakuaminika, lakini alikuwa na ubora ambao ungeweza kuisaidia Simba Sport kwa wakati huo.